Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa. Jukwaa la siku tatu la uwekezaji kwa wajasiriamali la ng'oa nanga Manama, Bahrain, washiriki wafunguka.
Moja ya changamoto kubwa ni kwamba kilimo kinaonekana kama ni fursa ya mwisho au ni chaguo la mwisho baada ya mambo mengine yote kukwama.
Na waliokwama kabisa hawana pa kwenda.
Sasa Hawana pa kwenda. Mtu anaanza kukuuliza wewe umekosa cha kufanya hata kulima. Kwa hiyo ukishaona mtu ameweka sentensi ya namna hiyo, unajua kuna tatizo mahali.
Na katika mashinani leo tunafuatilia ziara ya Bi Catriona Laing. Huyu ni mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia akifanya ziara kuaga viongozi katika nchi hiyo. Karibu tuwe sote. Leo ni Jumanne ya tarehe 14 ya mwezi Mei mwaka 2024. Mimi ni Flora Nducha na karibu tuwe sote kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na kabla ya kuelekea kwenye mada kwa kina, kwanza tupate muhtasari wa habari. Msomaji ni Arnold Kayanda.
Asante Flora. Naanzia Gaza ambako Wapalestina zaidi waliouawa kutokana na mashambulizi ya kijeshi ya Israel wakiendelea kutambuliwa na mamlaka ya afya ya eneo hilo. Wasaidizi wa kibinadamu wa Umoja Mataifa wameeleza tena kwamba kwa hakika katika watu 35,000 ambao wameshauawa, idadi kubwa ni wanawake na watoto.
Under the rubble.
Christian Lindmeier, msemaji wa shirika la Umoja Mataifa la afya duniani WHO, amesema idadi hata inaweza kuwa kubwa zaidi kila mwili utakapopatikana, na kinachohitajika sasa ni usitishaji mapigano ili kuweza kuipata mili ya watu wote waliofariki dunia.
To be able to recover those dead.
Kufuatia tathmini ya kina nchini Malawi na Msumbiji, timu huru ya tathmini ya kukabiliana na mlipuko wa polio OBRA leo Mei 14 imependekeza kufikia ukomo wa mlipuko wa virusi vya polio aina ya kwanza WPV1 nchini Malawi na Msumbiji, kuashiria hatua muhimu katika mapambano dhidi ya polio katika eneo la Afrika. Kisa cha mwisho cha WPV1 katika kanda ya Afrika kilichohusishwa na aina hiyo ya polio kiliripotiwa katika jimbo la Tete la Msumbiji mnamo Agosti 2022. Jumla ya wagonjwa 9 waligunduliwa nchini Msumbiji na nchi jirani ya Malawi ambapo mlipuko huo ulitangazwa Februari mwaka 2022. Hatua ilichukuliwa haraka na zaidi ya watoto milioni 50 wamechanjwa dhidi ya virusi hivyo katika nchi tano za kusini mwa Afrika.
We
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa njia ya video leo amewaeleza viongozi wa kimataifa jijini Paris, Ufaransa, kwamba tunahitaji hatua ya haraka ili kumpa kila mtu kila mahali ufikiaji wa nishati safi ya kupikia. Guterres amewasisitiza viongozi hao wanaoshiriki mkutano kuhusu nishati safi ya kupikia barani Afrika kwamba tunacho kichocheo cha mafanikio, ramani yetu ya kimataifa ya ubadilikaji ulio wa haki na jumuishi kuelekea nishati safi ya kupikia, na hivyo akawasihi wote kuiweka hiyo katika vitendo.
I urge you all to put it into practice.
Mwisho wa muhtasari wa habari.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye tutaelekea mashinani na leo tutakuwa nchini Somalia ili kuweza kufuatilia ziara za Bi Catriona Laing. Huyu ni mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia na anafanya ziara ili kuaga viongozi mbalimbali nchini humo kabla ujumbe wa Umoja wa Mataifa haujaondoka. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
UN News.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani, na unazipata kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika, na unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa zingine mbalimbali. Mimi ni Flora Nducha na tunasonga mbele, na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, ambayo kama tulivyokujuza hapo jana ni kwamba leo huko Manama, mji mkuu wa Bahrain, kumeanza jukwaa la siku tatu la uwekezaji kwa ajili ya wajasiriamali, hii ikiwa ni mkutano wa tano baada ya mikutano mingine ambayo ilifanyika mwaka 2015, mwaka 2017, 2019 na 2022.
Jukwaa la hivi sasa linamulika ugunduzi na ukuaji wa uchumi kama njia ya kusongesha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Na shirika la Umoja wa Mataifa la maendeleo ya viwanda UNIDO ni sehemu ya wawezeshaji wa jukwaa hili. Huko mwenyeji wetu ni Assumpta Massoi, na leo anazungumza moja kwa moja na washiriki na anaanza kwa kujitambulisha mshiriki anayezungumza naye.
Kwa majina naitwa Revocatus Kimario, mimi ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa SUGECO. SUGECO ni kifupi cha maneno ya ushirika wa wahitimu wajasiriamali wa Chuo Kikuu cha Sokoine SUA. Taasisi hii imeanzishwa kwenye Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA ikiwa imelenga kuwasaidia vijana kujiajiri kwenye sekta ya kilimo, lakini sio kujiajiri tu, pamoja na kutengeneza fursa za ajira ili waweze pia kuajiri wenzao.
Karibu sana. Sasa katika mkutano huu nini hasa kimekuleta?
Katika mkutano huu, moja ya mambo ambayo unaona kwenye mkutano huu ni kuangalia namna ya kuja na ugunduzi, lakini kusaidia ukuaji wa uchumi kwa kuunganisha yale malengo 17 ya Umoja wa Mataifa. Na sisi kama sehemu ya wadau ambao tunashughulika na vijana ni eneo mojawapo, hasa kwenye sekta ya kilimo ambalo linajibu moja ya maeneo mengi ya SDG goals, ikiwemo kwa mfano swala la zero hunger,
Kumaliza, yani kuondokana na njaa.
kuondokana na njaa, swala la kutengeneza fursa za ajira kupitia kwenye sekta hiyo hiyo ya kilimo, lakini pia na namna ya kuhifadhi mazingira, tukitambua pia kwamba kilimo kwa namna moja au nyingine kinachangia sana kwenye uharibifu wa mazingira kama kisipofanywa kwa kufuata utaratibu. Lakini zaidi sana mkutano huu nimekuja kwa sababu pia naangalia namna ya kuwaunganisha vijana wetu na masoko ya bidhaa zile wanazozalisha, lakini pia kuwaunganisha na wadau ambao wanaweza wakawekeza pamoja na wao kule nyumbani, na hivyo kuwawezesha sasa kutengeneza kufikia lile lengo tuliloliweka la kutengeneza ajira na kuajiri wenzao.
Sasa mkutano huu hasa unaangalia ni kwa jinsi gani ugunduzi unaweza ukasaidia kukuza na ukuaji wa uchumi, ukasaidia kusongesha mbele SDGs au malengo ya maendeleo endelevu. Mna ugunduzi gani kule chuo kikuu SUA?
Sisi ugunduzi ni mwingi. Vijana kama unavyojua, sisi tuko na vijana ambao tumebahatika kuwa na vijana ambao wamepata fursa ya kupata elimu, na vijana wanajaribu kufanya mambo mengi kwa namna tofauti tofauti, kwa kuja na ubunifu, kwa kuja na namna ya kutekeleza. Kwa mfano, namna ya kuzalisha, namna ya kutumia teknolojia kama ya jua, namna ya kutumia teknolojia nyingine zinazowazunguka kuzalisha bidhaa. Ukija pale kwenye kituo chetu cha SUGECO utaona kwamba sasa hivi tumekuja na mfumo wa uzalishaji wa mazao kwa kutumia maji, lakini maji hayo tunasukuma kwa sola, yanakwenda kwenye eneo la kujikusanyia, tunaweza kusema ni water reservoir, yanarudi shambani na yanamwagilia. Hii imekuwa ni sehemu mojawapo ya ugunduzi unaosema, kwa sababu tumebadilisha mfumo wa namna ambavyo watu walizoea, na sasa tunaifanya tofauti, na tumewezesha watu wengi kutumia maji machache lakini kuzalisha bidhaa nyingi.
Sasa umezungumzia kwamba ni umoja wa vijana ambao wamehitimu. Sasa hao vijana wakihitimu wanafanyaje na wanakujaje na teknolojia kama hizo?
Kimsingi tunaanza na hawa vijana hawa tangu wakiwa chuoni, kwa maana ya kwamba mfumo wetu wa kuanza kufanya kazi, kama unavyojua tukiwa Tanzania, moja ya changamoto kubwa ni kwamba kilimo kinaonekana kama ni fursa ya mwisho au ni chaguo la mwisho baada ya mambo mengine yote kukwama.
Yaani waliokwama kabisa hawana pa kwenda.
Sasa waona pa kwenda, mtu anaanza kukuuliza wewe umekosa cha kufanya hata kulima. Kwa hiyo ukishaona mtu ameweka sentensi ya namna hiyo, unajua kuna tatizo mahali. Kwa hiyo tunaanza kwanza na mfumo wa kubadilisha fikra na mitazamo ili wakione kilimo kama ajira rasmi, kama fursa rasmi inayoweza kuwazalishia au kuwaingiza kwenye dunia ya kazi. Lakini la pili, tunawafundisha ujasiriamali. Tunapofundisha elimu ya ujasiriamali ni pamoja na huo ubunifu, tuseme innovation na creativity kwa ujumla, uzalishaji wa bidhaa, uongezaji wa thamani wa bidhaa. Mfano tu kwamba kwa mfano sisi sasa hivi tunatumia mazao kama viazi lishe kuzalisha mikate, jambo ambalo limetusaidia sana, kwanza moja, kupunguza mahitaji ya ngano kwa kuwa na mbadala wa zao ambalo linafidia ngano. Lakini baada ya hapo tumekuwa na programu ambazo zimekuwa zikiwaunganisha vijana wetu ndani na nje ya nchi kwa lengo la kwenda kujifunza teknolojia mbalimbali zinazofanyika huko duniani. Sasa hizo teknolojia wanapokuwa wamemaliza ndio wanazozitumia kufanya hizo ugunduzi mbalimbali ambazo wanazifanya. Lakini pia tunafanya uatamizi. Sisi kama SUGECO tunawatamia, ni tunasema ni incubation.
Uatamizi ni nini?
Tuna incubate wale vijana au tunawatamia biashara zao ili zikue, ziweze kusimama kama biashara rasmi ambazo sasa zimemwajiri yeye binafsi, lakini zimeajiri na watu wengine. Na mwisho tunaunganisha na chuo. Sisi tukifanya kazi na chuo kikuu tunasema Tunaongeza thamani kwenye tafiti zinazofanywa chuoni, commercialization of research ambazo zinafanywa kule chuo. Ziko tafiti nyingi zinazofanywa na wataalamu wetu, lakini ni kwa namna gani tunatumia tafiti zilizofanywa na wataalamu wetu kuzigeuza kuwa biashara? Hiyo ni moja ya maeneo ambayo tunaunganisha, na kwa hiyo tunaunganisha kati ya wanazuoni ambao wanafanya zile tafiti na vijana ambao wanataka kutumia matokeo ya utafiti uliofanyika kufanya biashara.
Na sasa hapa kwenye mkutano umekuja na nini?
Huu mkutano, yes, moja ya mawasilisho yetu ni kuhusu fursa zilizopo Tanzania na namna ambavyo tunaweza tukashirikiana kutumia innovation za vijana wa Tanzania kushirikiana na vijana kwenye dunia hii, hasa kwenye upande huu wa Arab countries, na ambayo tunaona kuna fursa kubwa ya masoko kwa nchi za Kiarabu kuna fursa kubwa ya masoko ambayo tumeshaanza sasa hivi.
Maana umeniambia kwamba kuna kitu utawasilisha. Nchi za Kiarabu,
Kwa mfano, tuko kwenye mkakati wa kuzalisha mazao ya bustani likiwemo zao la sweet melon ambalo ni tikiti maji tamu ambalo tumepata soko Dubai.
yani ile tikiti maji tamu.
Wenzetu walikuwa wanahangaika kwamba anapotoa Brazil anatoa wapi, anachukua siku 45 kuleta Dubai, lakini akitoa Tanzania anachukua siku 21, 18 mpaka 21. Kwa hiyo kwetu hapo ni fursa, na hii ndio moja ya wasili linalokuja kwa ajili ya kuunganisha ili soko na uzalishaji wa kule nyumbani.
Na UNIDO imewasaidia kwa kiasi gani?
Tunafurahi na nashukuru UNIDO imetuwezesha kusafiri kufika mpaka hapa tulikofika, lakini pia imetuwezesha kushiriki kwenye mkutano huu muhimu ambao nauona ni wa faida kubwa kwa maslahi ya vijana wetu na kwa maslahi ya taifa kwa ujumla la Tanzania.
Kwa hiyo kilimo sio kwa walioshindwa.
Ya, kilimo nataka kuambia watu, kati ya bidhaa ambazo zinauzika zaidi duniani ni kilimo. Na tangu asubuhi ulivyoamka hata mpaka hapo ulipo sasa hivi umeshamsalimia mkulima. Kwa hiyo kama umeshaishi kwa kumsalimia mkulima, kilimo ndio kila kitu. Ni vile tu wakulima hawajajua thamani yao, lakini ukweli ni kwamba bila kuwa na mkulima hakuna uhai, kwa sababu wote tunahitaji kula ili tuweze kuishi.
Asante sana Bwana Kimario, na bila shaka ugunduzi kwa maendeleo na kwa ajili ya SDGs.
Asante sana na kushukuru kwa dunia.
Asante. Nakushukuru sana basi kwako Studio Flora. Tutaendelea tena kujulisha mambo zaidi yanavyozidi kujiri hapa katika jukwaa hili la tano la uwekezaji kwa wajasiriamali hapa Manama. Marhaba kutoka Bahrain.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa mahojiano hayo na kila laheri SUGECO katika kuwezesha vijana ili kujiimarisha katika kilimo. Sasa tuelekee mashinani. Zikiwa ni siku za mwisho za ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia unaojulikana kama UNSOM, kabla ya ujumbe huo kuondoka nchini humo, leo nampa fursa Catriona Laing. Huyu ni mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia ambaye yuko katika ziara za mwisho za kuaga viongozi na amebahatika kutembelea jimbo la Galmudug ambako huko amekaribisha mafanikio ya hivi karibuni ya uongozi wa serikali katika mapambano dhidi ya ukeketaji au FGM.
Galmudug is the first federal member state to have legislation to outlaw all forms of female genital mutilation last year.
Galmudug ni jimbo mwanachama wa kwanza wa serikali kupitisha sheria ya kuharamisha aina zote za ukeketaji wa wanawake. Na haya ni mafanikio bora kabisa yaliyochangiwa na uongozi wa rais, lakini kwa kazi nzuri iliyofanywa na waziri wa masuala ya wanawake na wanawake wengi ambao wamefanya kampeni kubwa kwa jambo hili.
And this is really an absolutely outstanding achievement, championed by the leadership of the president, but with amazing work done by the Minister of Women's Affairs and many, many women who've campaigned I'll be meeting over lunch today.
Hawa ni wanawake majasiri waliosimama na kusema hili lazima litokomezwe.
These are brave women who stood up and said this has to be and they had a sense of voice, I'm glad to say, in the president.
Na nafurahi kusema kwamba waliungwa mkono na rais. Hili limekuwa jambo muhimu ambalo nilitaka kuweka mstari wa mbele katika kazi yangu hapa Somalia.
It's been something that I wanted to put right at the forefront of my work here.
Na ninajivunia sana na nawashukuru na kuwapongeza kwa kuniheshimu na kunifanya sehemu ya safari hii, kwa kuniruhusu kuchukua sehemu ndogo.
And I am very proud, very honoured to be a part of I congratulate you, Excellency, the Minister of Women's Affairs, who've worked so hard to achieve a truly remarkable achievement.
Utungaji sera ni hatua ya kwanza, lakini utekelezaji bila shaka ni changamoto. Ukeketaji ni hatari, unadhuru na unatia wasichana na wanawake kiwewe na msongo wa mawazo.
Legislation is step one, but implementation is challenging, dangerous and harmful and traumatic.
Tunataka kufanya kazi nanyi kupitia elimu haswa kwa jamii.
We want to work with you on that through education in particular.
Shukrani sana Catriona Laing na hongera sana Somalia kwa hatua hiyo muhimu ya kupambana na ukeketaji. Basi nami kufikia hapo sina budi kuweka nukta. Tukutane tena Alhamis katika jarida lingine la video. Lakini kwa upande wa kipindi chetu cha redio ni kila siku, na hapo kesho tutakuwa sote Jumatano ambapo utapata habari mbalimbali za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa na kukumbusha tu, unaweza kutazama habari hii ya video pamoja na taarifa nyingine kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na huko kwenye mtandao wa X rambaza kupitia Habari za UN. Na kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN kupitia Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea jarida hili la leo, naitwa Flora Nducha na kutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani.